Watanzania tulioko kanda ya kaskazini, hasa jamii ya kifugaji ya Wamasai, tunakuja kuongea mbele yenu na tunaomba muifikishe kama tutakavyoongea hapa. Moja, tumeungana wilaya zote za Wamasai ambayo tuko kanda ya kaskazini. Nikisema kanda ya kaskazini ni Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Jamii ya Wamasai tumekuwa tukipitia changamoto nyingi sana, hasa matatizo ya kunyang'anywa ardhi, kutaifishwa mifugo na wakati mwingine ndugu zetu kuuliwa na wengine kushambuliwa kwa risasi. Kama mnakumbuka, wiki mbili zilizopita ndugu zetu wa Simanjiro eneo la Kimotorok wamepigwa na risasi na maaskari wa wanyamapori. Mnajua ndugu zetu wa eneo la Kia ambayo ni jimbo la Hai, wamenyang'anywa ardhi yao na wamekuwa wakilazimishwa kufungua akaunti kihuni na kupewa fidia ambayo hakuna sehemu walikaa wakakubaliana. Lakini vile vile ukiangalia sehemu za Ngorongoro, jimbo la Ngorongoro ambayo lina tarafa tatu, na nitajaribu kuweka vizuri tarafa tatu za Ngorongoro zikoje. Tarafa ya Loliondo kama mnakumbuka, tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022 walipelekwa makundi kadhaa ya maaskari wakiwepo polisi, wanajeshi na magereza na migambo, wakaenda kuweka beacon kwa kutumia mtutu wa bunduki, na ikapelekea wakati mwingine kifo cha askari ambaye alikufa pale pale wakati wale watu wanajaribu kuprotesti kuomba meza ya maridhiano na ya mazungumzo na serikali, wakati wanachukua kilomita za mraba 1502. Lakini wakati huo huo pia tumempoteza mzee wetu anaitwa Mzee Olengio, mzee mwenye miaka 85 sasa, hatujui alipo mpaka leo. Ukija sehemu ya tarafa ya Ngorongoro vile vile kuna kitu kinatumika jina kwamba ni voluntary relocation ama kuhama kwa hiari, na hiyo pia imekuwa ikitolewa fidia kwa wale watu wanaopelekwa Tanga pasipokuwa na makubaliano. Unaandikishwa tu na nyumba yako inapigwa picha, wanaweka alama X, unapelekwa ujue unaenda kulipwa nini, lakini matokeo yake unaenda kupewa pesa ambayo kwa namna moja ama nyingine hamkuweza kukaa meza moja mkawa na makubaliano. Lakini jamii waliobaki kwenye eneo la Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, wamekuwa wakitaabika, hawapati huduma za kijamii yakiwepo hospitali, shule, maji na huduma zingine za kijamii wamekuwa wakiyakosa. Lakini pia wamekuwa wakipata vitisho vingi kupitia kwa maaskari wa wanyamapori, na haya yote ni kwa sababu wanaambiwa wahame kwenye eneo lao. Labda nitoe wito au niseme lengo letu sisi Wamasai kuwepo hapa si kwa sababu ya jambo lingine lolote. Pamoja na kuwa Chadema wameamua kuitisha maandamano ya amani kwa ajili ya Watanzania wote, kwa ajili ya kupigania ugumu wa maisha, kudai haki, tume huru ya uchaguzi, amini miswada zilizopelekwa bungeni ziondolewe. Lakini sisi ujumbe wetu mkubwa kwa jamii ya Wamasai ni moja, kwamba tunahitaji haki kwenye ardhi yetu. Hatuna pa kwenda kwenye ardhi yetu na hatuna mbadala kwenye ardhi yetu. Kama serikali ni sikivu, narudia, kama serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, waje kwenye meza tufanye dalo, kwa sababu hawajawahi kuja kwenye meza ya kufanya dalo. Wamekuwa wakiwaandaa watu wanaoongea kwa niaba yetu sisi Wamasai. Wakina Lekisongo wamekuwa wakitumika na sio viongozi wa jamii yetu, na hatukubaliani kutumika kundi la wafanyabiashara wa kisiasa kwa ajili ya maisha ya wanadamu. La pili, siku ya tarehe 27 Jumanne ya wiki ijayo, sisi kwa umoja wetu jamii ya Wamasai waishio mkoa wa Arusha tutakuwa mistari wa mbele kushiriki bila wasiwasi na bila kutetereka maandamano ya amani yatakayofanyika mkoani Arusha, na tutakuwepo kwenye ruti zote tatu. Ruti itakayoanzia Mrombo tutakuwepo, Ruti ya Philips tutakuwepo na ruti ya kwa mrefu tutakuwepo. Lengo letu ni kutuma message na ujumbe wa kwamba tumechoka kuonewa na tunahitaji sauti yetu isikilizwe. Hatutakuwa na maandamano yoyote ya fujo. Tutashiriki maandamano ya amani kama Watanzania walivyofanya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya. The same Arusha tutafanya hivyo hivyo kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano.